Hili jambo litakuwa limefanywa kwa ushirikiano na watu wa hapa hapa. Hawezi kuja mtu kutoka huko akaja kwenye nyumba ya mtu akaua watu watano asiwe na mwenyeji hapa.
Kweli kabisa.
Na huu ni mtego wa panya. Huu ni mtego wa panya. Mtaweka siri, kesho ni nyumba yako.
Kweli kabisa.
Polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na uchunguzi ni binadamu. Ili waweze kubaini, ni lazima wanadamu wenzao watoe ushirikiano. Polisi hawaoteshwi ndoto. Mnanielewa? Sio kwamba wakilala malaika wanawaotesha. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni binadamu. Ili wafanikishe zoezi la kuwabaini watu hawa wanahitaji ushirikiano. Na ndio maana tunahitaji ulinzi shirikishi. Huyu alikuwa ni jirani yenu, alikuwa ni ndugu yenu, alikuwa ni rafiki yenu. Leo yeye na nyumba nzima, mke, watoto na wajukuu na baba wa nyumba hawapo. Kila mmoja akose usingizi wa jambo hili.
Kweli kabisa.
Kila mmoja akose usingizi wa jambo hili. Na viagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, RPC amezungumza vizuri, tayari wameanza kazi. Lakini vyombo vyetu vyote jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na uchunguzi vya mkoa wetu wahamie Zanka. Watu watano sio tukio la kuchunguzwa na watu wa wilaya ya Bahi. Watu watano ni tukio sasa la vyombo vyetu vya mkoa kuja hapa, na pale ambapo itabidi wataona namna ya kusaidiziana na wenzao. Kama alivyosema RPC hapa kwa uzuri sana, ni lazima hawa watu wapatikane. Ni lazima. Labda wanazaka muwe wanafiki. Mko tayari kuwa wanafiki kwenye hili? Mwenyekiti wa kijiji huko hapa, naomba wananchi wako watoe ushirikiano hili jambo, kwamba alikuja mtu akaja akaingia hii nyumba, watu watano wakapotea maisha. Huyo mtu hana mwenyeji hapa?
Anayo.
Hana mwenyeji hapa?
Anayo.
Watu wa Zaka mko hapa, nyinyi ni watu wazima. Akaja tu mgeni kabisa, mmoja akaponda ponda watu watano, hana mwenyeji hapa? Mwenyekiti hana mwenyeji hapa?
Ana mwenyeji.
Sisi vyombo vyetu vitafanya kazi. Mkitupa ushirikiano kwenye vyombo vyetu, tutapata majawabu ya hawa watu. Hii ni damu ya mtu, ni damu ya watu, watajisema tu.